Paulo Malosha. Mtumishi anatupa habari njema zaidi kwa siku leo. Neno la Mungu ametuandalia kitu gani kwa siku ya leo? Tuweze kufurahi na tuweze kumsikiliza aweze kutuombea zaidi yale yote ambayo yanatusumbua usiku na mchana. Atupe habari njema zaidi, atupe zaidi kuhakikisha kwamba tunaangaza wapi ili tufanye nini zaidi, nasi tuhakikisha tunaishi kwa amani na utulivu zaidi kwa siku zote. Karibu sana mda huu mtumishi Malosha, wala kusikiliza zaidi moja kwa moja, mambo yanakuwa safi kwa siku ya leo. Bila shaka habari njema unayo na ni muda wa kutupa zaidi kwa siku hii ya leo. Karibu sana mtumishi Malosha. Yesu asifiwe mtumishi pia.
Amina.
Na mimi nianze kusalimia.
Amina sana, ubarikiwe.
Amin, amin. Kabla msikilizaji pia hujamsalimia kwa upande wako, Mimi ni vyema nikakusalimia na wewe ukawasalimia zaidi msikilizaji pote pale alipo.
Ndio.
Karibu.
Asante sana. Ubarikiwe sana mtumishi.
Amen.
Kwa kweli Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumshukuru tena Mungu, mpenzi msikilizaji wa Ilas FM ambayo unaipata kwa mawimbi ya 102.1 au nukta moja, nikiwa namaanisha ya kwamba nikukaribishe tena katika vipindi ambavyo tumekuwa tukiwa navyo. Mimi ni wako Paul Malosha ambaye umeendelea kuwa pamoja nami katika masomo ama mfululizo wa masomo yetu ambao tulikuwa tukizungumzia habari ya mpango wa ukombozi, na tumekuwa tukiangalia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na sasa tunaingia sehemu ya tano. Mpenzi msikilizaji wa Ilas FM, mtumishi Joseph ametoka kuniambia ya kwamba kabla sijakusalimia yeye kwanza aanze. Mtumishi ubarikiwe sana.
Amen, amen.
Basi mpenzi msikilizaji, wacha nami nitume salamu hizi kwako. Amani ya Mungu, neema na baraka zake ziwe pamoja nawe. Karibu sana katika mfululizo wa masomo yetu. Basi pasipo kupoteza muda, ni kualike tu tuweze kuomba na kisha tuweze kuanza tafakari ya asubuhi hii ya leo. Karibu mpenzi msikilizaji, tuweze kuomba na tuombe. Baba yetu mwema, Mungu wetu unayetupenda, tunasema asante tena kwa ajili ya wakati huu tena ambapo watoto wako umeruhusu tunyenyekee miguuni pako. Baba, tunaomba tunapokuja miguuni pako uturehemu watoto wako pale ambapo tumetanga mbali na mapenzi yako. Mawazo yetu, fikira zetu, mioyo yetu ihuishe tena. Tunatamani tuweze kumega mkate wako utokao katika viwanda vyako mbinguni, nalo si kitu kingine isipokuwa ni neno lako. Tunaomba mimi na msikilizaji anayenisikiliza kutoka mahali popote aliko, waalika yeyote ile, useme nasi tena katika wakati huu, zungumza nasi, watoto wako tunasikia. Baba, Roho wako mwema anze nasi, malaika zako wawe pamoja nasi tunapoanza hata mwisho. Neema yako itutoshe, kwani tumeomba kupitia jina pekee la mwanao Yesu Bwana wetu. Amina.
Amen. Barikiwa.
Amina, amina sana, amina sana watu wa Mungu. Sasa ni wakaribishe tena katika sehemu ya tano ya somo letu la mpango mzima wa ukombozi. Wale ambao wanatamani kuwasiliana nami, ninaomba kwa sasa utumie kwa njia ya SMS. Wasiliana nami kwa namba hii ambao ni 0742 57 61 na mwisho 70. 0742 57 61 na mwisho 70. 0742 57 61 mwisho 70. Wasiliana nami kwa namba hiyo mpenzi msikilizaji, na kuomba kwa sasa usipige simu ila nitumie SMS. Basi pasipo kupoteza muda tuingie tena katika mpango mzima wa ukombozi sehemu ya tano. Na wale mlioko katika Tubuni na Kuiamini Injili TV huko YouTube, basi ninawakaribisha wote, karibuni kabisa tuweze kuanza. Wapendwa, katika sehemu ya nne tulijaribu kuangalia tukaona mambo kadhaa kulingana na namna ambavyo hekalu lile ambalo Mungu kupitia mtumishi wake Musa alimwelekeza kule jangwani kutengeneza. Tukaona ya kwamba lilikuwa na sehemu tatu, na sehemu ya kwanza ikiwa inaitwa ua wa nje, Sehemu ya pili ikiwa inaitwa patakatifu pa kwanza, na sehemu ile ya tatu ikiwa inaitwa patakatifu pa patakatifu ama patakatifu muno. Tukaona baadhi ya vyombo ambavyo vilikuwepo katika kila sehemu hizi tatu. Tukaona ya kwamba katika patakatifu basi ua wa nje ulikuwa na vitu viwili. Kulikuwa na madhabahu ya kuteketezea kafara, lakini pia kulikuwa na birika la kunawia. Tukatoka hapo tukaingia patakatifu pa kwanza, tukaona kuko na vifaa vitatu. Kifaa cha kwanza kilikuwa upande wa kaskazini, kinaitwa meza ya mikate ya uonyesho. Meza ya mikate ya uonyesho ambayo tuliona ya kwamba ilikuwa na mikate sita upande mmoja na mikate sita upande mwingine, jumla mikate 12. Lakini pia tuliangalia kinara cha taa saba ambapo matawi matatu kila upande vilitokeza na kila mwisho na kila kimoja, kila tawi lilikuwa na taa yake, na ile ya katikati ikiwa inaunda ya saba, yaani matatu kushoto, matatu kulia na katikati ni ya saba. Hiyo tunapata vitu sita kwa upande kote, lakini pia kile kimoja kile ambacho kinatokana na bedhi au anatumia kitako chake. Hiyo tunaona ya kwamba tuliangalia pia vinara hivyo vya taa. Lakini kitu kingine cha tatu ambayo tulikiona katika patakatifu, tunaona ya kwamba tulikutana na kitu kinachoitwa madhabahu ya kufukiza uvumba ambayo ilikuwa karibu kabisa na pazia ambalo lilikuja kuchanwa na malaika wakati Yesu akikata roho mnamo mwaka wa 31 baada ya Kristo. Na madhabahu hii ulikuwa ukitoka hapo unaingia katika chumba cha pili, chumba ambacho ni chumba cha patakatifu pa patakatifu ama patakatifu sana. Na ukiingia tu pale ulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vikionekana pale, ni sanduku kubwa la agano ambalo tuliliona liko ndani ya patakatifu pa patakatifu. Na juu ya lile sanduku kulikuwa na kiti cha rehema, kiti cha rehema ambacho juu yake tena kulikuwa na makerubi waliokuwa wakipiga magoti wakitandaza mbawa zao na kuunganisha mbawa kufunika kabisa kiti cha rehema au kukitia kivuli. Na ndani ya lile sanduku mpendwa, tuliona ya kwamba kulikuwa na amri 10, zile mbao mbili za mawe, amri 10 ambazo Mungu alimwagiza Musa aziweke pale. Lakini pia kulikuwa na fimbo ya Haruni iliyochipuka, fimbo ya kuhani iliyochipuka. Na si hivyo tu, tukaona ya kwamba pia kulikuwa na kopo lenye ile mana ambayo Mungu alimwagiza Musa aiweke kule Horebu au katika mlima ule wa Sinai. Basi hivyo ndivyo vitu ambavyo tuliviona, lakini mpendwa, hatukuishia hapo, tukawa tumeingia kabisa kuangalia kitu kimoja baada ya kingine, kuanzia ua wa nje. Tukaona ya kwamba kulikuwa na madhabahu ya kuteketezea kafara, na hizi kafara zilizokuwa zikiteketezwa hapo tuliona ya kwamba ilikuwa ni mifano, ni kivuli ya kile ambacho kitakuja kutokea. Na kupitia kile ambacho tuliangalia sehemu ya nne, mpendwa ni msikilizaji, ni kwamba tuliona ya kwamba Mungu alimuonyesha Musa ajenge hekalu ambalo mfano wake ulikuwa mbinguni. Kwa hiyo tulipata ya kwamba mbinguni kuko na hekalu mfano wa lile ambalo Musa alitengeneza, ambalo pia tunalipata duniani. Lakini baada ya hilo la dunia tena ambalo Musa alitengeneza na Sulemani alikuja akalijenga vizuri, na Herode pia naye alishiriki kuweza kulikarabati baada ya kuharibika kipindi kile cha miaka ya kabla ya Kristo. Alilikarabati, ndipo ambapo lilitupeleka mpaka ujio wa Yesu. Lilikutwa likiwa zuri kabisa, ni safi kabisa, hekalu zuri ambalo mawe yake yalikuwa yakimetameta. Na ukisoma Mathayo 24, wanafunzi walikuwa wakimwambia Yesu haya kwanza kwamba walimuonyesha mawe, lakini Yesu aliwaambia halitasalia jiwe juu ya jiwe kwa sababu yote yatabomoshwa. Kwa hiyo hilo jengo ambalo tunalisema ilikuwa ni mfano wa kile ambacho kiko mbinguni. Na pia tunapata hekalu tena ambalo tuliliangalia sehemu ya nne, hekalu la tatu ambalo ni miili yetu sisi. Jengo si jengo tena kama la Musa kwetu sisi kwa sasa, hakuna jengo ambalo tunaliona, maana mahali ambapo lilijengwa la Suleimani sasa hivi kuko na msikiti mkubwa wamejenga pale watu ambao ni Waarabu. Sasa Kwatu sisi leo tunakuwa hatuna majengo kama hayo. Jengo au hekalu la Mungu leo tuliangalia ni kwamba ni miili yetu sisi, ambayo hiyo yote utaipata, ile la mbinguni utalipata Ufunuo 11:19, la duniani ambalo lilikuwa la Suleimani ama la Musa utaipata Kutoka 25:8, lakini la kwetu sisi tunalipata katika Wakorinto wa kwanza 3:16. Mpenzi msikilizaji, tuliangalia tena vyombo vilivyokuwa kila sehemu, ndiyo tumeshaangalia, na jinsi ambavyo sadaka ya kuteketezwa ya mwana kondoo ambaye alikuwa akichukuliwa na mzambi na kupelekwa katika patakatifu, ambayo ilikuwa ikiashiria au ilikuwa ni kivuli ambacho ikiashiria ya kwamba mwana wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu, ambaye si mwingine ni Yesu Kristo, alikuja tena kama kondoo, naye alienda akachinjwa kwa ajili ya mdhambi ambaye ni ulimwengu wote. Kumbuka kwamba vile kondoo alivyokuwa akichukuliwa na kupelekwa hekaluni, mpenzi msikilizaji, na alikuwa akitolewa sadaka katika madhabahu ya kuteketeza kafara ile ambayo ilikuwa ikifanyika katika ua wa nje, katika patakatifu, ilikuwa katika ua wa nje wa hema, ikimaanisha dunia. Ua wa nje ilikuwa inamaanisha dunia, kumaanisha kwamba Yesu alitoka mbinguni. Kitendo cha yeye kutoka mbinguni, alikuja katika ua wa nje. Mbinguni kuko na vyumba viwili, patakatifu pa kwanza na patakatifu pa patakatifu. Sasa hivyo vyote aliviacha Yesu, akaja ua wa nje, ambayo ikimaanisha duniani. Na Mungu alichora huu mfano kumwonyesha Musa kwa sababu ilikuwa inaashiria kile ambacho kiko mbinguni. Kwa hiyo ni njia ambayo Waisraeli waliitumia kufikia kiti cha rehema ambacho ni Mungu mwenyewe ameketi mbinguni. Lakini katika patakatifu au hema hii ambayo Musa alitengeneza, ni mahali ambapo pia hema hii ilikuwa ikipatikana. Kwa hiyo wapenzi wasikilizaji, ni kwamba njia ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya sisi kumfikia ni ile ambayo ametupa katika vielelezo vya hema hii. Tukiendelea tena naweza nikasema ya kwamba ndivyo ambavyo kama jinsi ambavyo mzambi alikuwa akipeleka kondoo, ndivyo ambavyo mimi na wewe leo kama wadhambi wa leo tunavyochukua damu ya Yesu Kristo au kondoo ambaye ni Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu. Yohana 1:29 inasema hivyo. Na tunampeleka katika kwa leo hii tunampeleka katika madhabahu ya Mungu mbinguni, kumaanisha ya kwamba kwa sababu aliingia kwa damu yake, damu yake iliyomwagika pale msalabani mwaka wa 31, basi hiyo ndiyo inayotuokoa. Tunatumia hiyo badala ya kondoo waliotumia katika hekalu la kwanza. Haya, tunaangalia pia kifaa kingine ambacho kilikuwa nje ya ua au ambacho ni hapa tena duniani, ni birika la kunawia. Birika la kunawia ambalo hili liliwakilisha ubatizo wa maji na Roho ambao ulipata utimilifu wake mwaka wa 27. Mwaka wa 27 Yesu alipobatizwa katika mto Yordani na Yohana. Hiyo alitumbukizwa katika maji, ubatizo wa maji mengi, si maji machache. Ubatizo wa maji mengi ilikuwa ni utimilifu huo. Lakini pia baada ya mto Yordani alipokuwa Yesu akibatizwa pale, ukisoma Mathayo 3 fungu la 13 hata 17 utakutana kwamba Yesu alipokuwa akibatizwa alipanda kutoka majini, kumaanisha maji yale ambayo Yesu alizamishwa baada ya kupanda kutoka majini, huo ni ubatizo pia. Lakini ubatizo uliofuata alibatizwa kwa Roho. Tulimuona Roho wa Mungu akishuka kama hua, na ndiyo maana katika Yohana 3 aya yake ni ya 5, Yesu alimwambia Nikodemo ya kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Kumaanisha tubatizwe kwa maji, tubatizwe pia kwa Roho, ndipo tuweze kupata ufalme wa mbinguni. Ndivyo ambavyo Yesu Kristo Bwana wetu alibatizwa. Sasa nikukaribishe katika patakatifu pa kwanza, maana tumeshaona shughuli ambazo zilikuwa zikiendelea. Ubatizo ambao Yesu alibatizwa na sisi ambavyo tulibatizwa na sisi ambavyo leo tunabatizwa, tunahitaji kubatizwa tena kwa Roho Mtakatifu, kujinyenyekeza chini ya Mungu, ya miguu ya Mungu na kuweza kuomba kabisa ujazo wa Roho wa Mungu. Nikisema ujazo wa Roho Mtakatifu ninamaanisha kuongozwa na Roho katika kila hatua. Basi Na sasa nikukaribishe katika patakatifu pa kwanza ambapo kulikuwa na vifaa vitatu: meza ya mikate ya uonyesho, vinara vya taa saba pamoja na madhabahu ya kufukiza uvumba. Hii ilikuwa inamaanisha nini? Wacha tuanze na kile ambacho kilikuwa upande wa kaskazini. Upande wa kaskazini au kulia ukiwa unaingia, kwa sababu hema hii ilivyotengenezwa, ukiwa unaingia ulikuwa unalipa kisogo jua, na uso wako ulikuwa ukitazama katika ua wa nje ama patakatifu pa kwanza na patakatifu pa pili. Kwa hiyo ndipo ambapo uso wako ulielekea, lakini kisogo kilikuwa kinaelekea upande wa mashariki. Kwa hiyo wakati ukiingia upande wa kulia ambapo ni kaskazini, unakutana na meza ya mikate ya uonyesho. Baada ya kutoka ua wa nje ukavuka madhabahu pamoja na birika la shaba, utakachokutana nacho ukiingia katika pazia la patakatifu hapa pa kwanza, utakutana na mkono wa kulia kulikuwa na meza ya mikate ya uonyesho, na upande wa kushoto kulikuwa na, ambapo ni kusini, kulikuwa na vinara vya taa saba. Sasa nikianza na meza ya mkate wa uonyesho, ambapo ukiingia tu paziani utakutana hivi vitatu: upande wa kulia ambapo ni kaskazini, meza ya mikate ya uonyesho; kushoto ambapo ni kusini, vinara vya taa saba. Mbele yako ni madhabahu ya kufukizia uvumba. Nyuma yako ukiwa hapo kwenye pazia uliposimama, nyuma yako kuna birika la kunawia. Nyuma tena hapo utakutana madhabahu ya kuteketezea kafara. Sasa nafikiri umenipata picha za rahisi. Natamani tuipate hii picha halisi kwa sababu hiki kitu ni mfano wa kile ambacho kiko mbinguni. Utaipata Ufunuo 19 11 fungu la 19 ya kwamba kisha hekalu lililoko mbinguni lilionekana. Yohana alionyeshwa kuona patakatifu na patakatifu pa patakatifu, hekalu lililoko mbinguni. Hapa ndipo tutaanzia katika sehemu hii ya tano. Sikiliza mpenzi mtazamaji, meza ya mikate ya uonyesho, meza ya mikate ya uonyesho, meza ya mikate ya uonyesho, mpenzi msikilizaji wa Ilasi FM, iliwekwa upande wa kaskazini. Meza ilikuwa na urefu wa ziraa 2, upana wake ziraa 1.5 na kimo chake ziraa 1.5. Ilifunikwa kwa dhahabu safi kabisa, na kama ilivyokuwa katika madhabahu ya kuteketezea kafara ile ambayo ilikuwa ua wa nje, hiyo nayo ilipambwa kwa taji za dhahabu juu yake, meza hii ya mikate ya uonyesho. Na nini kilifanyika hapa? Anasema tunaweza tukasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 25 aya yake ya 23 mpaka 30 utapata maelezo haya, na katika kitabu cha Kutoka 40 fungu la 22 utapata hayo maelezo ambayo nimeyasema. Wacha tuendelee. Siku ya Sabato, siku ya Sabato, Walawi wale ambao walikuwa ni makuhani walioka mikate 12 isiyotiwa chachu. Walawi wale ambao walikuwa wakihudumu katika patakatifu, kila siku ya Sabato walikuwa wanaoka mikate 12. Hii utaipata Nyakati wa Kwanza sura ya 9 fungu la 32 na Mambo ya Walawi 24 aya 5. Kwa hiyo walikuwa wakioka mikate miwili siku ya mikate 12 siku ya Sabato. Kila siku ya Sabato ni lazima waoke. Mikate hii iliwekwa mezani, kwenye hii meza ya mikate ya uonyesho. Baada ya wao kuoka, walikuwa wanaweka kwenye hii meza, na walikuwa wakiiweka ikiwa ya moto kila Sabato. Yaani ukimaliza tu kuioka unakuja kuweka hapo. Na hii utaipata katika pia Walawi 24 aya yake ya 8, Samueli wa kwanza 21 aya yake ya 3 hata 6, Mathayo 12:3 na 4, hivi utaipata. Kwa sababu Walawi walikuwa wakitengeneza hii mikate ya uonyesho, hii mikate 12 walikuwa wanaichukua ikiwa ya moto, wanaiweka mafungu mawili, huku sita na huku sita. Mikate hii 12 ikiwa ya moto ndipo waliiweka hapo, na ilikaa hapo muda wa juma zima. Yaani unakaa pale muda wa juma, ilikaa pale muda wa juma zima.
Mwishoni mwa juma iliondolewa na makuhani na walikuwa wanaila mwisho wa juma au siku hiyo ya Sabato walikuwa wanaila. Wakati ili waile, wanaandaa tena nyingine wanaweka hapo. Kwa hiyo kila unaweka hapo, kila Sabato walikuwa wanatengeneza mikate na wanaiacha ikae siku wiki nzima. Siku ya Sabato inayofuata walichokuwa wakikifanya, walikuwa wakila ile mikate waliotengeneza Sabato iliyopita, sasa wanaweka tena mingine waliotengeneza Sabato hii. Alafu anasema hii tutaipata katika Walawi 24 aya 9. Hiyo utaisoma kwa wakati wako. Na hii anaielezea pia Daudi. Unajua Daudi siku moja alipoenda kwa Abimeleki kuhani, hakuwa na mkate wa kawaida wa siku za siku za kawaida ambazo walikuwa wanaambiwa wazitengeneze. Sikiliza mpenzi msikilizaji, hiki kisa nakisema utakipata Samueli wa kwanza 21 aya 4. Samueli wa kwanza 21 aya 4. Daudi alipokuwa amefukuzwa na maadui, alikimbia, alikuwa na njaa, akaenda kwa Abimeleki kuhani na akamkuta Abimeleki kuhani hakuwa na mikate ya kawaida, ila kulikuwa na ile mikate tu mitakatifu hii ya uonyesho ambayo ilikuwa katika patakatifu pa kwanza. Sasa ilikuwa ni desturi ya makuhani kula mikate hiyo iliyotakaswa katika siku ya Sabato. Lakini Daudi alienda akiwa na njaa na haikuwa haki kuila, na ndio hiyo siku alipokula ilionekana ya kwamba amekosea. Kwa nini? Ilionekana kana kwamba imekosewa, lakini alipata rehema kwa Mungu. Anasemekana kwamba na hata Yesu mwenyewe alikuja akatolea mfano. Hamkusoma ya kwamba Daudi alipokuwa na njaa, alipoingia katika hekalu la Mungu akala ile mikate? Hiyo ndio ambapo nilitaka nikuonyeshe. Kwa nini nasema hii sentence, nimetoa hiki kisa? Nimetoa hiki kisa kwa sababu haikuwa halali kuoka mikate ya kawaida siku ya Sabato. Waisraeli walikuwa wamekatazwa kwa sababu hiyo ilikuwa ni kunajisi Sabato. Amri ilikuwa wazi kabisa kuwa mikate yote ya kuliwa siku ya Sabato ilitakikana iandaliwe siku ya maandalio, yani siku ya sita, ambayo kwetu sisi leo tungesema ni Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa ambayo ni siku ya sita, watu walipaswa kuandaa chakula kama walivyokuwa wakiandaa Waisraeli ambacho watakula siku ya Sabato. Ndiyo neno la Bwana alilolinena katika kitabu cha Kutoka 16 fungu la 23. Musa aliwaambia hivi, ni Kutoka 16 fungu la 23, Biblia inasema ndiyo neno alilolinena Bwana, kesho itakuwa starehe takatifu, Sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka, tokoseni mtakachotokosa. Neno kutokosa ni kupika. Kwa hiyo okeni mtakachooka na pikeni mtakachopika, na kitakachosalia jiwekeni kilindwe mpaka asubuhi. Kwa hiyo Mungu alimwagiza Musa vyakula vyote vya siku ya Sabato waviandae siku ya sita. Ilikuwa inaitwa siku ya maandalio. Sasa ninataka kusema nini hapa? Ilikuwa ni makosa kupika siku ya Sabato. Ilikuwa ni makosa kupika siku ya Sabato. Sasa amri ilikuwa iko vizuri sana, na Mungu aliwaambia ukitaka kula siku ya Sabato, hata leo ukitaka kula siku ya Sabato, basi andaa chakula chako siku ya maandalio. Lakini Bwana alielekeza kwa Walawi maelekezo mengine tena. Hawa ni makuhani. Haya maelekezo yalikuwa ni kwa taifa la Israeli. Kwa makuhani nao aliwaagiza katika Nyakati ya Kwanza 9:32. Aliwaelekeza Walawi waandae mkate wa uonyesho kila Sabato. Mambo ya Nyakati 9:32. Kwa hiyo kwa Walawi ilikuwa ni ruhusa kuandaa mikate siku ya Sabato. Na huduma zote za meza hii ya mikate ya uonyesho zilifanyika siku ya Sabato tu. Mkate uliandaliwa siku ya Sabato, tena ungali wa moto uliwekwa mezani. Sabato iliyofuata Uliondolewa na uliliwa na makuhani siku hiyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mikate hii ya uonyesho au huduma hii ilivyokuwa zikifanyika hapo katika patakatifu pa kwanza. Na makuhani walihudumu, wale Walawi walihudumu kwa mfano wa kivuli cha mambo ya kimbinguni, ya kimbingu. Hivyo kuna somo kwetu sisi, mpenzi msikilizaji wa Ilasi FM, kuna somo kubwa kwetu sisi, maana katika mikate halisi ya uonyesho ilikuwa ni dhabihu au sadaka endelevu mbele za Bwana iliyofundisha kwamba mwanadamu anapaswa kumtegemea Mungu kwa hali zote. Hilo ndilo fundisho, au ilikuwa ni kivuli cha kile ambacho kitakuja kutokea kwetu sisi, kwamba mwanadamu alipaswa kumtegemea Mungu kwa ajili ya chakula chake cha kimwili na cha kiroho. Ndio maana kulikuwa na mikate ile. Mikate ile, chakula chote cha kimwili ni Mungu tunamtegemea. Wakulima wote mlioko mashambani mtakubaliana na mimi ya kwamba mvua anayewaletea ni Mungu. Bustanini kote mvua anayewaletea ni Mungu. Wale ambao mnapanda mashamba, mnafanya kila chochote kile ambacho kinawezekana ili kupata chakula. Hii yote ni kwa sababu Mungu anameesha zile mbegu mnazokuwa mkizipanda. Wewe unapanda tu, hata hujui inaotaje, inafanyeje. Sasa Mungu anayameesha, anayameesha hizo mbegu zote, Mungu anazimeesha, anaziotesha. Kwa hiyo ilikuwa ni somo ya kwamba mwanadamu amtegemee Mungu katika kila kitu, kwenye vyakula vyote vya kimwili na vyakula vyote vya kiroho, vyote wamtegemee yeye. Habari gani ikiwa ungepanda mbegu katika shamba lako halafu Mungu asizimeeshe, asizioteshe? Mungu alikusudia hata wakulima mjifunze kutokea mashambani kuelewa ukuu wa Mungu. Maana alianza kuwatolea mfano, anasema mpanzi alitoka kwenda kupanda, Mathayo 13. Mbegu zingine zilianguka kando ya njia, zingine zikaanguka kwenye miiba. Hiyo mifano yote ambayo Yesu alikuwa akitoa, alitoa kutaka kufundisha wakulima. Wakulima ndio watamuelewa zaidi. Kumaanisha ya kwamba wakulima wote tunaolima, chakula chote tunachokula cha kimwili, mahindi, njugumawe, sijui dengu, hivi vyakula vyote anayeviotesha na kuvikuza si mwingine ni Mungu. Lakini pia kuko na chakula cha kiroho ambavyo kinatupitisha au kinatufikia pia na kutuelekeza katika njia ambayo Mungu anaikusudia tuenende kwayo. Tena kila siku tunapaswa kuitumia. Wacha nikuonyeshe kidogo. Unajua Yesu aliahidi kutoka katika kitabu cha Waebrania 7:25. Yesu aliahidi akisema anaweza kuwaokoa wote wamjiao Mungu kwa yeye. Anaweza kuwaokoa wote wanaomjia Mungu kwa yeye. Kumaanisha ya kwamba Mungu anakusudia kutupatia mahitaji yetu ya kiroho pamoja na kimwili, vyote kwa pamoja. Hiyo inaitwa mkate. Tunaweza tukaipata wapi hii? Hebu twende kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya yake ya 15 hata 17. Sikia hii. Wakorintho wa kwanza 10:15 hata 17. Biblia Takatifu inasema hivi. Nasema kama na watu wenye akili, lifikirini ninyi ninenalo, kikombe kile cha baraka tukibadilicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo? Kumbuka mkate, na kule kulikuwa na meza ya mkate. Kwa hiyo mkate anasema ni ushirika wa Kristo. Anasema fungu la 17, kwa kuwa mkate ni mmoja. Unaona, kipindi cha wana wa Israeli wakiwa jangwani, mpenzi msikilizaji wa Ilasi FM, mikate ilikuwa 12, 6 upande huu na 6 upande huu. Lakini tena katika hekalu ambalo ni miili yetu sisi wenyewe, ambayo ni miili yetu sisi wenyewe, anasema mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Kumaanisha mkate ni mmoja, mwili ni mmoja. Unaona hicho kitu eh? Mkate ni mmoja, mwili ni mmoja. Mkate, kumbe ile mikate ni kumaanisha, mkate ile ni kumaanisha ya kwamba ni mwili mmoja. Mkate na mwili ni mmoja, vinafanana. Mkate huu mmoja ni nini na mwili huu mmoja ni nini? Kumaanisha anatuhamisha tena kutoka kwenye hekalu la Musa, hekalu la Suleimani, ambapo huko watu waliona ya kwamba ndipo wanaweza wakafanya ibada. Tunarudishwa katika mwili, hekalu ambalo ni miili yetu sisi. Anasema mkate ni mmoja na mwili ni mmoja. Kule hakuna mikate 12 tena, mkate ni mmoja tena kwa sasa, si 12. Mkate huo ni nini sasa leo hii? Yohana 6, twende tusome kitabu cha Yohana sura ya 6 aya yake ya 50 hata 51. Biblia Takatifu inasema hivi: hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Chakula, mkate ushukao kutoka mbinguni. Kutoka mbinguni chakula kinashuka ili mtu akile asife. Aya 51. Aya 51. Msomaji na msikilizaji wangu wa Ilasi FM, kama tunasoma wote Biblia, naomba unifuatilie tena. Angalia hii. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Mimi, Yesu ndo anasema, mimi ndimi chakula, mkate chenye uzima kishukacho kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Tunatoka tena kwenye ile mikate. Kumbe ile mikate ilikuwa ni kivuli, ilikuwa ni kiwakilishi cha mwili halisi wa Yesu, cha mwili halisi wa Yesu. Hebu tusiishie aya 51, twende tusome 54. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 6 fungu la 54, Biblia inasema tena, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Mpenzi msikilizaji wa Ilasi FM, tunapaswa kula mwili wa Yesu, tunapaswa kula mwili wa Yesu, tunapaswa kunywa damu ya Yesu. Na hii ndiyo kitu ambacho ninaweza nikasema, hii ndiyo mikate ya onyesho iliyokuwa katika patakatifu. Sikia vizuri. Kuna mtu mmoja anaishia namba 121 ananiambia, hongera yako mchungaji, Na mimi nasema Bwana atukuzwe sana. Nimetamani niwe hapo jirani, uko vizuri. Na mimi nakwambia karibu sana. Hongera hii, Bwana apewe sifa. Lakini ninatamani niwe hapo jirani, karibu sana. Na mimi natamani pia uwe jirani hapa. Ningetamani kama ungekuwa hapa. Mungu akubariki mtu wa Mungu wewe ambaye namba yako inaishia na 121. Karibu sana na kupenda, natamani tujifunze zaidi na kukaribisha. Karibu sana. Tuendelee. Katika Yohana 6:50 mpaka 51. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Mwili wa Yesu unaoliwa, damu ya Yesu inayonyweka, ina ahadi kwa kila anayekunywa, ina ahadi kwa kila anayekula kwamba siku ya mwisho atafufuliwa. Si kwa ufufuo wa watenda mabaya, hapana. Ni ufufuo wa kwanza wa wenye haki watakaoenda kumlaki Bwana mawinguni. Hiyo ndiyo ambayo ahadi hii aliitoa. 56, tusiishie hapo. Tuendelee na 55, 55. Yohana 6:55 anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Toa. Hiyo ni ahadi ambayo Mungu anaitoa ya kwamba anayekunywa damu yake, anayekula mwili wake, ambayo ni chakula cha kweli, ni kinywaji cha kweli. 56, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu na mimi hukaa ndani yake. 57, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika na yeye mwenye kunila atakuwa hai mimi. Chakula cha roho ni neno la Mungu wapendwa, ni neno la Mungu wapendwa. Na mkate ule ulikuwa ukimaanisha neno la Mungu wapendwa. Naomba nikusomee katika kitabu hiki hiki cha Yohana, sura yake ni ya 6, aya yake ni ya 63. Naomba nikusomee hapo mpenzi msikilizaji wa Ilasi FM. Mwili ambaye ni chakula cha roho, hiyo ilikuwa ikimaanishwa na mikate ya uonyesho katika patakatifu pa mbinguni. Angalia hii, angalia hii, nikusomee katika kitabu hiki cha Yohana 6, tusome 58, 6:58, alafu nitafika 63. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Sikia 63. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kumbe wapendwa na mpendwa msikilizaji wa Ilasi FM, mwili ulikuwa unamaanisha, mwili ulikuwa unamaanisha au mikate ilikuwa inamaanisha mwili, na mwili ule unahitaji kuliwa. Leo hii tunapokula mwili, ni kula mwili namna gani? Yesu mwenyewe ni neno la Mungu, kumaanisha mwili wake ulikuwa unamaanisha mwili, mkate, chakula cha mwili, chakula cha roho. Neno la Mungu ni chakula cha roho. Sikia sana, huyu mtu anaitwa ni namba yake ni ya mwisho 601. Ananiambia ya kwamba neno zuri sana mchungaji, hata mimi nimelipenda sana. Mungu akubariki. Amina, ubarikiwe sana. Natamani nipate na majina yenu, itakuwa ni nzuri zaidi. 559 mwisho namba hiyo, naye anasema mchungaji, niombee niyashinde majaribu, nimesingiziwa kesi. Pole sana, pole sana, pole sana, pole sana. Mtu amesingiziwa kesi mbaya kweli ambayo inampasa kae miaka 30. Sasa Bwana akusaidie. Nitaomba tuwasiliane hata baadaye, tuombe mtumishi wa Mungu huyu, mtu wa Mungu huyu, nitaomba tuombe. Habari kaka, mimi si jambo. Habari mchungaji, mimi si jambo. Njoli kazi mbele, nitume chochote kwa basi wengine wote ni salamu, haina shida. Mungu awabariki sana wale ambao mnanifuatilia. Naomba usinipigie simu, badala yake nitumie SMS ikiwa uko na jambo lolote la kusema. Basi tukiendelea, Nilikuwa nataka nikusomee kitabu hiki cha Yohana 6 fungu la 63 kwamba roho ndiyo inayotia uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno ya Mungu wapendwa, ni roho tena ni uzima. Angalia hii ambapo Yesu aliinukuu alipokuwa akijaribiwa. Nataka niitoe hii. Angalia tena, nasema kumaanisha ya kwamba mkate unamaanisha neno la Mungu. Angalia hii Torati 8 aya yake ni ya 3, anasema akakutweza. Torati, Kumbukumbu la Torati 8:3 anasema akakutweza, akauacha uone njaa, akakulisha kwa maana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Mungu. Kumbe mkate ule alitaka kumfundisha Israeli ya kwamba nakupa mikate ule, haimaanishi uishi kwa mikate. Hapana, mwanadamu ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kidogo niseme kitu kimoja hapa, nisikilize kidogo wapendwa, tunaoishi katika zama hizi za mwisho, hasa kipindi ambacho mimi na wewe tunaishi kwa sasa, hasa kipindi ambacho tunaishi mimi na wewe kwa sasa. Sikiliza mpendwa, nikwambie, sikiliza mpendwa, nikwambie, iko hivi, ni usikilize kwa makini sana. Nikiwa niko na dakika kama 20 naenda kumalizia, nisikilize nataka kusema nini. Nyakati hizi tunazoishi kwazo ni nyakati ambazo tunatakiwa tule mkate sana. Nikiwa namaanisha nini? Nikiwa namaanisha si tukae kwenye majiko tutengeneze mikate tu. Ikiwa unaweza kutengeneza chakula hicho cha mkate kwa ajili ya familia yako, mama, baba, mtoto, kama unaweza kutengeneza hiyo, tengeneza, lakini isiwe hiyo. Kama unavyoona watu leo wanawekeza katika ulaji wa kimwili. Leo hii mtu akipata fedha anataka aishie kwenye hoteli fulani, ale chakula anachokiona ni kizuri kwake machoni pake. Leo hii watu wanatafuta vitu vyote, wamewekeza nguvu kutafuta namna ya kula. Ilipaswa wale ambao wanaelewa matukio yanayoendelea duniani, tabia zinazoendelea katika jamii, itakikana ikuonyeshe ya kwamba mimi kama mtu wa Mungu, ikiwa unamwamini Yesu, ulipaswa kuishi muda wote kutafuta neno la kweli lilipo, wakati wengine wanahangaika kutafuta chakula kizuri kiko hoteli gani. Wewe angalia kuhangaika kutafuta chakula kizuri cha roho yangu, ninakipata wapi? Ninakipata wapi katika zama hizi? Hangaika kutafuta, enda huku na huku, maarifa yaongezeke. Wacha nikuonyeshe kitabu kile cha Danieli sura yake ni ya 12. Danieli sura yake ni ya 12. Angalia aya yake ya kwanza, anasema wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwako tangu lilipoanza kuwako taifa hata wakati huo huo. Sikia mpendwa, mambo haya yanakuja hivi karibuni. Hivi karibuni Mikaeli atasimama. Kusimama kwa Mikaeli kunamaanisha kufungwa kwa mlango wa rehema, kufungwa kwa toba. Hakuna mtu ataomba rehema kwa Mungu, inakuja hiyo. Anasema akishasimama kutakuwako na wakati wa taabu, mfano wake haujawahi kuwako tangu taifa lilipoanza kuwako. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu cha mwana kondoo. Tena aya pili, tena wengi wa hao walalao mavumbini, mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima, wengine wadharauliwa. Sikia, naomba nisome fungu la 3. Hii ndio iko pointi yangu, inasema na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Yaani hawa hekima, ukisikia walio na hekima, maana yake walio na Yesu. Na hawa waongozao wengine kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Sikia, naenda yeye tena hii 12 Danieli, naomba nisome kitabu kile cha Danieli hii Nitasoma fungu la 30 la 10, 12:10. Anasema wengi watajitakasa na kujisafisha au kujifanya weupe na kujisafisha, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Kumbe katika nyakati hizi tunazoishi kwazo, watakaoelewa ni wale tu ambao wana hekima, wanaojifanya watakatifu, wanaojitakasa kwa damu ya Yesu, wakiishi kutafuta neno la Mungu liko wapi. Kwa nini wapendwa? Kitabu cha Marko sura ya 13, Marko 13 fungu la 31. Naomba nisome na wewe andiko hiyo. Kumaanisha nini mpendwa? Kumaanisha hii hapa. Yesu alisema katika Marko 13:31, alisema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Kumaanisha nini? Ikiwa asubuhi utaamka, utazame mbinguni, uone jua linachomoza, ujue neno la Mungu halitapita. Ikiwa limeandikwa litabaki kama lilivyo, hata kama niwe nalipenda, hata kama niwe silipendi, litabaki hivyo hivyo. Mimi na wewe mpenzi msikilizaji, tu mavumbi, tutatoweka, tutapita. Wako walioliandika akina Marko hawa hawa tunaowasoma, waliandika kwa vidole vyao na kwa kalamu yao, wakiongozwa na Roho wa Mungu, lakini hawako. Neno la Mungu limeendelea kuishi, neno la Mungu li hai. Waebrania 4 fungu lile la 12, naomba tena nikusomee, sikia vizuri. Amina sana. Malkiwa kutoka huyu anaitwa Oscar Mbajo, anafuatilia kutoka mpakani hapa hapa Vwawa. Barikiwa sana mtumishi, ni wako mtumishi mwenzako aliye mdogo mchungaji. Mungu akubariki sana. Huyu anatokea pale mpakani. Amani ya Mungu iwe nawe na kusalimu pia. Sikia Waebrania 4:12, Biblia inatuambia maana neno la Mungu li hai, tena neno la Mungu lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, mkate wa uonyesho, mikate iliyokuwa katika patakatifu inawakilisha neno la Mungu, neno lililo hai tena lenye nguvu, tena lina ukali zaidi ya upanga. Saa hizi mtu ananoa panga, unavyonoa mapanga kwa ajili ya kwenda kufyeka msitu, nikwambie ni cha mtoto. Neno la Mungu lina ukali kuliko upanga ukataa wote kuwili. Ndio maana likihubiriwa mahali popote, kila mwenye dhambi anatahayarika. Kila mti ambao hautakiwi shambani, ambao shamba ni ulimwengu, kila mti ambao uko shambani na hautakiwi unakatwa, unatahayarika, unatafuta unaangukia wapi. Ni kali kuliko upanga ukatao wote kuwili. Na niwaambie kitu kimoja mpenzi msikilizaji, katika kitabu cha Isaya 55, naomba nisome hili andiko, ninalipenda mimi mtumishi naye kuhubiria hapa, ninalipenda mimi na nitalisoma mara kwa mara. Wacha niendelee tena kusoma Isaya 55 fungu lake ni la 9. Biblia Takatifu inasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Wanadamu, Mungu anasema hivyo. Anasema 10, fungu la 10, maana kama vile mvua ishukavyo, mvua inanyesha inashuka kutoka mbinguni, na theluji ishukavyo kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Sikia vizuri. Kumbe Mungu akitamka neno, lile neno halirudi, halirudi bure, na likitoka halirudi. Na Mungu mwenyewe hawezi kulibadilisha neno lake mpaka sasa hivi. Hawezi akasema nafuta Biblia, hawezi. Nitakupa na andiko linalosema hivyo. Hawezi kubadilisha neno lake sasa hivi. Kumaanisha, mpenzi msikilizaji, Mungu wa mbinguni akitamka neno lake, hakuna mamlaka za kidunia, hakuna jeshi lolote lililoko duniani, hakuna nguvu yoyote duniani inayoweza kulizuia. Mungu anasema halirudi bure, litatimiza yote niliyolituma, litatenda yote niliyoliagiza. Ni lazima litimize mapenzi yangu. Hivyo ninataka kusema neno la Mungu likisema kwa mtu yeyote aliyeko duniani, maadamu amezaliwa na mwanamke, bila kujalisha yuko cheo mahali fulani, yuko na wazifa mahali fulani, yuko na ofisi mahali fulani, ni mtu wa kuheshimiwa na watu mahali fulani, neno la Mungu likisema huwezi kulibadilisha. Uwe mtu wa chini, uko sehemu yoyote ile, uliko popote pale, uwe una ofisi yoyote, pengine ofisi yako ni shamba, pengine ofisi yako ni mahali fulani tu, nikwambie neno la Mungu likisema hatuwezi kulibadilisha kama watu ama watu tu. Hakuna mamlaka duniani, hata dunia yote iunde itengeneze jeshi moja, jeshi hilo haliwezi kutangua neno la Mungu, haliwezi. Neno la Mungu likitoka litatimiza mapenzi yake. Mpenzi msikilizaji unayenisikiliza ila CFM, nisaidie, nisikilize uokolewe. Amini neno la Mungu likisema liko hivyo, tii, kwa sababu huwezi kulibadilisha. Likisema usile nguruwe, linamaanisha usile. Mfano Walawi 11:7 linamaanisha hivyo. Likisema usinyoe denge, usinyoe, dini imesema lenyewe. Likisema usisuke, usisuke, maana litatimiza mapenzi yale. Hauwezi ukalibadilisha. Siwezi nikalibadilisha, pengine labda kwa sababu mimi nina wadhifa fulani, pengine labda mimi ni mtu wa namna fulani. Neno la Mungu likisema limesema. Zaburi 89, wacha nikuonyeshe. Mungu mwenyewe hawezi kulibadili neno lake. Sikiliza Zaburi 89, nasoma Zaburi 89, ninasoma fungu la 34. Zaburi 34, 89 fungu la 34. Biblia inasema hivi, Zaburi 89 fungu la 34, msikilizaji tusome. Inasema hivi, mimi Mungu anasema sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Mungu akitamka kitu hata kama hakijatokea, neno lile linaumba, kitatokea tu, nitake nisitake, utake usitake, kitatokea tu. Ndiyo maana Yesu akasema maneno yangu hayatapita, lakini mbingu na nchi zinaweza kupita. Sikia vizuri, ukiamka ukiona unaweza kutembea, gari inatembea juu ya lami, ndege inatembea angani, ukiona hivyo vitu vinaendelea na maisha vinaendelea, maana yake neno la Mungu bado liko, lina mamlaka zaidi ya kitu kingine chochote kile. Hakuna mwanadamu anaweza badilisha. Anayebadilisha neno la Mungu anatafuta kufa. Angalia nikuonyeshe Isaya 1. Na Mungu alijua ya kwamba wanadamu watakuja kubadilisha maneno yake. Wacha nikuonyeshe Isaya 1 Aya yake ni ya 5 anasema hivi: mbona mnataka kupigwa hata sasa mkazidi kuasi? Kumaanisha unapoenda kinyume na neno la Mungu, mimi ama wewe ama mtawala ama mtu yeyote aliyezaliwa na mwanamke, unapoenda kinyume na neno la Mungu unataka kupigwa na unafanya uasi, uasi wa sheria ya Mungu, uasi wa neno la Mungu, unataka kupigwa. Na mtu kama huyo ana sifa zifuatazo. Biblia inaendelea kusema, kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia, tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali ni jeraha na machubuko na vidonda vitoavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala haikulainishwa kwa mafuta. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, mikate ya uonyesho katika patakatifu ni neno la Mungu ambalo tuko nalo leo katika mioyo yetu. Tunahitaji kulisoma liweze kukaa ndani ya mioyo yetu, si kulala na Biblia kitandani eti unajilinda na wachawi, si kufanya vitu vingine vingine, si unajilinda na wachawi. Hapana, njia ya kujilinda na wachawi ni kulifanya neno la Mungu likae ndani yako, ndani ya akili zako na uliishi. Naomba nikusomee kitabu cha Wakolosai sura yake ni ya 3 tena fungu la 16. Wakolosai 3:16. Biblia inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Neno la Mungu likae ndani yenu. Na Yohana 17 fungu la 17 inasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kweli ya neno la Mungu inakutakasa. Kweli ya neno la Mungu ikikaa ndani yako inafanya na maisha yako yawe matakatifu. Unabadilishwa, unabadilishwa. Kwa hiyo si kula tu chakula, soma neno la Mungu. Mambo yanayoendelea ulimwenguni, machafuko yanayoendelea ulimwenguni leo, iwe kisiasa, kiuchumi, kijamii, mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa leo, mtakatifu na mwenye haki ataishi kwa kuamini neno la Mungu peke yake, na amani yake itapatikana, na ataishi kwa amani, ataishi kwa imani kama ilivyoandikwa. Hiyo utaisoma Warumi 1:17. Warumi 1:17 inasema mwenye haki ataishi kwa imani kama ilivyoandikwa. Mwenye haki ataishi kwa imani. Kuishi kwa imani maana yake imani iliyo na chanzo chake ni kusikia. Warumi 10:17. Hiyo utasoma kwa wakati wako. Imani chanzo chake ni kusikia. Inakusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Mungu ukilisikia linatengeneza imani, na hiyo imani utatenda kulingana na hiyo, utaishi kulingana na imani yako. Hata kama dunia itachafuka, tegemea neno la Mungu. Yeye amesema atakulinda. 46:1 Zaburi anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio letu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Kumaanisha ikiwa tutategemea neno la Mungu, maana yake tunamtegemea Mungu. Imani ikiwa juu ya neno la Mungu, neno la Mungu halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake, litatenda kile ambacho Mungu alilituma. Mpenzi msikilizaji wa Ilasi FM, cha ajabu ni kimoja. Mwanadamu alitabiriwa na Biblia ilijua ya kwamba atakuja kubadilisha, na kuomba usiwe miongoni mwa wabadilishao neno la Mungu. Tafadhali, tafadhali lisome neno la Mungu, liache kama lilivyo. Soma neno la Mungu, liache kama lilivyo, usiongeze, usipunguze. Sikia hii Mithali 1:23, Biblia inasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisha maneno yangu. Kwa kuwa nimeita nanyi mmekataa, nimeunyoosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mungu anasema wanadamu, yeye akisema wao wanaenda wanakutana, wanabadilisha maonyo yake, wanabadilisha mashauri yake, wanabadilisha neno lake, wanabadilisha. Na hiki ndicho kinasababisha uasi na dhambi kuendelea, si katika makanisa peke yake, na hata katika ulimwengu wote, kiuchumi, kisiasa, kinamna yoyote ile, kitamaduni. Ikiwa neno la Mungu litabadilishwa na watu wakadai wanaamini Biblia, lakini wakaishi bila kufuata Biblia, neno la Mungu, Mungu anasema wamebadilisha. Sikiliza, ninaposoma tena Isaya, no, kitabu cha Yeremia 23 fungu lake la 39, 23 aya yake ya 29, 23, 29. Biblia takatifu inasema hivi: Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjavyo mawe vipande vipande. Mungu anasema neno lake ni kama nyundo na inavunja mawe vipande vipande. Neno lake ni moto, linateketeza. Neno lake ni moto, linateketeza miti yote mikavu. Nikupe mfano mzuri. Yesu alijiita yeye mti mbichi, halafu akatuita sisi ni miti mikavu. Ama Ezekieli 37 anatuita sisi ni mifupa mikavu, kumaanisha neno la Mungu kwetu sisi ni moto, kwa maana sisi ni mamiti mikavu. Ndio tunaambiwa tuufanye mti uwe mbichi, uwe mzuri katika neno la Mungu. Maana yake tuishi kulingana na neno la Mungu. Neno la Mungu likija kwako linakuja kuteketeza mti mbichi, linaponda ponda mawe, maana ni nyundo. Inamaanisha nini? Tulisoma katika Petro wa kwanza 2 fungu la 2 hata la 5, asema ninyi nanyi kama mawe, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Kumbe sisi tunafananishwa na mawe, na neno la Mungu ni nyundo inayoponda mawe. Mawe ni neno, ni sisi wanadamu. Neno la Mungu ni nyundo. Ikiwa uko na tabia mbaya, neno la Mungu litakuponda kama mawe, litakuponda uwe kama kokoto, badala ya kuwa jiwe kubwa, usagike sagike. Ndio maana alisema tuliangukie mwamba ili tuvunjike. Tunasagika sagika, tukiuangukia mwamba tutasagika sagika, ndipo tutaokolewa. Kuvunjika vunjika kuna maanisha kuachana na tabia ambazo umezizoea za mazoea, nazo ni mbaya, wachana nazo, wachana nazo mpenzi msikilizaji, kwa kusudi zima la kuokolewa, wachana nazo. Mpenzi msikilizaji, tafadhali na kusihi, ishi kwa neno la Mungu. Kila kitu unachokisoma katika neno la Mungu ujue ya kwamba kitatokea. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuweko, wala hakuna jambo jipya chini ya mbingu. Yote ni yale yale. Kila unachokifanya hauanzi wewe, walishawahi kuanza wenzako, yalishawahi kutokea huko awali. Nikiwa ninaenda, nimebakiza maandiko mawili niseme. Wacha nikusomee kitabu cha Isaya. Isaya, nataka nikusomee sura yake ya 40. Isaya 40 aya yake ni ya 8. Biblia takatifu inasema hivi: majani yanyauka, ua lanyauka, majani yakauka, Ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako usiogope. Amina sana, na mimi siogope. Wacha nipaze sauti kukwambia, amini neno la Mungu, mwamini Mungu, hapo kuna usalama. Yeye atakuwa nanga, atakuwa ngao yako wakati wa mateso, atakuwa ni kimbilio lako. Zaburi 27 aya yake ya kwanza anasema, Bwana ni nguvu zangu na ngome yangu, ni muhofu nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni muhofu nani? Hiyo utaisoma kwa wakati wako. Mimi nasema tu. Zaburi 27:1 anasema ni muogope nani? Kumaanisha ukiamini neno la Mungu, ukatumaini neno la Mungu, utakuwa umemtumaini Mungu na atakulinda na neno lake atalitimiza kwako. Ninapaza sauti kukwambia hapana usalama popote isipokuwa katika neno la Mungu. Ninaambiwa paza sauti yako, iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Neno la Mungu halinyauki. Neno la Mungu halikauki kama majani, halinyauki kama maua. Tutasikia majani yamekauka, yamechoma moto. Tutasikia shamba limeungua. Tutasikia mlima umeungua. Tutasikia nchi zinapigana, zimeharibika. Tutasikia mito imeharibika. Tutasikia sijui nini, lakini hatutasikia hata siku na moja neno la Mungu limepotea. Utasikia mwanadamu amekufa, utasikia gari limeharibika, limepakiwa, lakini hautasikia neno la Mungu limepakiwa, neno la Mungu limekauka, neno la Mungu limeisha thamani. Hakuna, haitatokea hata siku moja. Linafananishwa na moto. Na Yesu alisema, wacha nikupe andiko moja. Yesu alisema katika Luka 12 fungu lake la 49. Nitaishia katika fungu hili mpenzi msikilizaji, nitakukaribisha tuendelee siku nyingine ya Jumatano. Sikia nisome hii andiko alafu nimalize. Luka 12 aya yake ya 49, Biblia Takatifu inasema, Yesu alisema, anasema hivi, nimekuja kutupa moto duniani. Sikia, moto huu si moto mwingine. Nimekuja kutupa moto duniani. Neno lake ni moto ulao. Neno lake ni moto. Tumesoma Yeremia 23:29, ni kama moto. Sasa Yesu anasema nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini niitakalo zaidi? Lakini ni ubatizo unipasao kubatizwa, nami ninaziki kama ninyi kama nini hata utimizwe. Yesu pia kwenye kitabu cha Mathayo 10:34 alisema, nimekuja kuleta, msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, nimekuja kuleta upanga. Tasoma kwa wakati wako haya kama hizo. Kwa neno la Mungu linafananishwa na moto, linafananishwa na upanga, na Yesu alikuja kuleta. Tuamini neno la Mungu, tuishi kwa hilo, maana ndivyo ambavyo Waisraeli waliishi kwalo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akataka kukufundisha ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ataishi kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ndiyo nitaishia hapo mpenzi msikilizaji. Ninapoenda kuhitimisha, niseme neno lifuatalo ambalo ninapenda wale ambao tuko pote tuweze kufuatiliana, na ukiwa unataka kuwasiliana mimi, wasiliana mimi kwa namba 0742 57 61 na mwisho 70. 0742 57 61 na mwisho 70. Utakuwa umenipata. Mimi ni mtumishi katika Bwana, katika shamba lake. Naitwa Paul Malosha. Asante sana, niombe tu tuombe na kisha tuishie hapo. Nitamkaribisha mtumishi Jose. Basi tuombe.
Baba yetu wa mbingu mwema, asante kwa kuwa nasi toka tumeanza hata mwisho. Jina lako litukuzwe Baba yetu. Tunakushukuru, tunakupenda kwa sababu umetuongoza toka tumeanza hata mwisho. Pokea sifa zako. Asante mno kwa neno lako ambalo umelitoa katika zama hizi, ambalo uendelea kuwajulisha watoto wako. Maana bila neno lako, ikiwa vitabu vyote visinge kuwepo, wanadamu wote tusingeweza kuishi kulingana na kweli yako. Tusingejua ya kwamba uliumba mbingu na nchi, tusingejua chochote kuhusu wewe, ya kwamba hata katika uumbaji wako uliumba mbingu na nchi vyote kwa siku 6. Tunafahamu kwa sababu umetuandikia. Jina lako litukuzwe sana. Watoto wako wamesikia neno lako, zungumza na mioyo yao, wasaidie wanapokuhitaji. Waliosingiziwa kesi Baba wasaidie. Wagonjwa ninakusihi waponye sawasawa na mapenzi yako. Ikiwa ni mapenzi yako, basi jina lako litukuzwe. Baba, ninavyoomba mbele zako, ninaomba pia uendelee kuwa pamoja na kila mmoja wetu. Tunaendelea kujikabidhi miguuni pako, wasaidie watoto wako waweze kuelewa ni nini umuhimu wa kweli yako katika nyakati hizi. Tusaidie ikiwa tumepunguza imani katika neno lako Baba. Hata wanafunzi wako walimwambia Yesu Kristo ya kwamba tuongezee imani. Tusaidie watoto wako, na namkabidhi kwako msikilizaji ambaye amesikiliza, msaidie na maombi anapokuwa akikuomba, mtendee sawasawa na hitaji la moyo wake lililo sawasawa na mapenzi yako. Baba, nimekuomba si kama ninavyotaka mimi, hapana, mapenzi yako yatimizwe. Kwa jina pekee la mwanao Yesu ambaye ni Bwana na mkombozi wa maisha yetu tumeomba, amina.
Amin. Barikiwa sana mtumishi.
Ubarikiwe sana mtumishi Jose, kwako.
Amin. Bila shaka namba ambazo mtumishi ametaja hapo utazidi kuwasiliana naye uweze kupata maombi.